Kwamba sisi wajibu wetu kujenga umoja. Sisi kwa wajibu wetu sisi kusajihisha umoja. Lakini hapo papo tutakuwa tunafanya kosa kubwa sana tukikubali kuonewa. Sehemu ya kushinda, sehemu ya kudumisha heshima ya wenzetu, kwanza kutambua heshima yetu wenyewe na kuwa na mipaka na kusema hapa basi. Basi. Ujinga ujinga. Naam, taratibu. Ndugu zangu, mapinduzi yalosimamiwa na Afro Shirazi Party na hayati Bwana Abedi Amani Karume. Kwangu mimi hili jambo ni muhimu kulizungumza. Ndugu zangu, mapinduzi yale yalisimamiwa na kufanywa sio kwa sababu watu waliamka walishiba wakasema tufanye. Hapana, palikuwa na sababu za msingi. Na mambo ya msingi mawili nataka niyazungumze mbele yenu. Moja ni justice, haki. Watu wale waliona kwamba hawatendewi haki, wakasimama kupambana kuitafuta haki. Sasa iweje leo kwa ahadi tulioachiwa na wazee wale, nchi hii ikawa ina matabaka? Sasa nawaambia hawa wanaojinasibisha na mapinduzi yale kwamba tena mnawakosea wazee wetu kwa sana. Mmeondokana na misingi yake na mmetufikisha hapa tulipofika.
Leo hii
Analazimishwa Mzanzibari mwenye ardhi yake hasa fukweni kuwa na mkataba wa kukodishwa ardhi.